Mambo vipi Tanzania, hii ni Bugene TV, tunakusogezea habari kemkem za michezo kupitia magazeti mbalimbali yaliyotufikia Disemba 25 siku ya leo, siku ya Krismasi. Magazeti kemkem yamekuwa na habari nyingi za michezo, kubwa kabisa Mzizima Debi. Lakini kubwa jingine katika magazeti haya ni kuhusiana na Fei Toto. Kuhusiana na Fei Toto bado kizungumkuti kwa mia Azam FC. Tukianza na gazeti la Mwana Sport lenyewe lina habari kubwa kabisa ambayo inasema Mzizima Debi we pita huku, Mzizima Debi we pita huku, ni habari kubwa kabisa katika gazeti hili la Mwana Sport asubuhi ya leo, likiwa na hapa na ligi kuu bara leo Jumapili, Azam versus Yanga saa 2:15 usiku kwa Mkapa. Mzizima Debi we pita huku ni habari kubwa katika gazeti la Mwana Sport. Ligi kuu bara Jumapili ya leo, Kagera Sugar versus Geita Gold saa 12:15 jioni Kaitaba Bukoba. Ni ligi kuu bara. Ratiba hiyo nyingine tena leo Jumapili, Kagera Sugar versus Geita Gold saa 12:15 Kaitaba Bukoba. Habari nyingine katika gazeti la Mwanaspoti, tunamwaga mboga ise, ni habari kubwa ambayo inaonyesha picha ya Fei Toto hapa na Engineer Hersi. Tunamwaga mboga aise. Yanga ya mgomea Fei Toto, Azam yamfuata mama yakimbilia TFF. Wanasheria wafunguka, mwenyewe aga rasmi. Barua ya Fei iko hapo ikiwa imewekwa hapo. Tunamwaga mboga ise. Yanga ya mgomea Fei Toto, Azam yamfuata mama yakimbilia TFF. Wanasheria wafunguka, mwenyewe aga rasmi. Ni habari kubwa kabisa katika gazeti la Mwana Sport asubuhi hii ya leo ikimhusu Fei Toto kwa mia Azam FC. Ten Hag hataki visingizio. Ten Hag hataki visingizio ni habari nyingine katika gazeti la Mwana Sport. Du Inonga anaenda, mabosi Simba watafutana, Saido yupo site. Du Inonga anaenda, mabosi Simba watafutana, Saido yupo site. Habari nyingine katika gazeti hili la Mwana Sport. Jipatie gazeti la Mwana Sport asubuhi ya leo uweze kufaidika na habari kemkem za michezo zilizomo ndani yake. Kwa upande wake michezo Nipashe lenyewe lina habari kubwa ambayo inasema Fei Toto achafua hewa Yanga Azam. Ni wakati zikivaana leo, sababu za kulisha milioni 112 za anikwa. Fei Toto achafua hewa Yanga Azam. Ni wakati zikivaana leo, sababu ya kulisha milioni 112 za anikwa. Ni habari kubwa katika gazeti ya michezo Nipashe asubuhi ya leo. Saido aongeza makali Simba. Saido aongeza makali Simba ni habari nyingine katika gazeti la michezo Nipashe asubuhi ya leo. Mwanahabari michezo lenyewe lina habari kubwa kabisa inayosema mwanamuziki Tshala Mwana azikwa kwa heshima Kinshasa DRC. Mwanamuziki Tshala Mwana azikwa kwa heshima Kinshasa DRC ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwana Michezo asubuhi hii ya leo. Saidi Ntibazonkiza ajiunga rasmi na Simba Sports Club. Saidi Ntibazonkiza ajiunga rasmi na Simba Sports Club ni habari kutoka katika gazeti la Mwanahabari michezo siku hii ya leo. Feisal ahusishwa kutimkia viunga vya Chamazi. Feisal ahusishwa kutimkia viunga vya Chamazi. Feisal ahusishwa kutimkia viunga vya Chamazi ni habari hiyo katika gazeti hili la Mwanahabari michezo ikisomeka hivyo. Feisal ahusishwa kutimkia viunga vya Chamazi. Namungo yaichapa Ruvu goli 1-0. Namungo yaichapa Ruvu goli 1-0 ni habari nyingine katika gazeti la Mwanahabari michezo asubuhi hii ya leo. Habari Leo michezo yenyewe na habari kubwa kabisa inasema usajili wa Fei Toto ni vuta ni kuvute. Usajili wa Fei Toto ni vuta ni kuvute ni habari kubwa katika gazeti la Habari Leo michezo. EF yazinduka, Ruvu yazidi kuzama. EF yazinduka, Ruvu yazidi kuzama ni habari nyingine katika gazeti la Habari Leo michezo asubuhi hii ya leo. Yanga Azam FC vita ya kileleni. Yanga Azam FC vita ya kileleni ni habari nyingine katika gazeti la Habari Leo michezo asubuhi ya leo. Ntibazonkiza atua Simba. Ntibazonkiza atua Simba. Serikali ya mwaga mamilioni kwa wasanii. Soma ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo michezo uweze kupata habari hiyo. Jipatie nakala gazeti hili la Habari Leo michezo uweze kufaidika na habari kemkem zilizomo ndani yake.
Kwa upande wake wa Machinga Sports asubuhi ya leo lina habari kubwa kimuonyesha Fei Toto hapa ikisema Feisal awa gumzo mitandaoni, bado kizungumkuti juu ya uhamisho wake. Feisal awa gumzo mitandaoni, bado kizungumkuti juu ya uhamisho wake. Ni habari katika gazeti la Machinga Sports ikiwa inaonyesha Feisal Salum hapa. EF waamka waifunga Mtibwa Sugar goli 3-1. EF waamka waifumua Mtibwa Sugar goli 3-1. EF waamka waifumua Mtibwa Sugar goli 3-1. Buswita apiga bao pekee Namungo yaichapa Ruvu 1-0. Buswita apiga bao pekee Namungo yaichapa Ruvu goli 1-0. Hizo ni habari katika gazeti hili la Wamachinga Sports asubuhi hii ya leo. Jipatie nakala ya gazeti hili ufaidike na habari zilizomo ndani yake. Hayo ni magazeti tuliofanikiwa kukusanyia asubuhi ya leo yakiwa na habari kemkem za michezo. Usisahau kusubscribe na kulike Bugene TV kwa habari nyingi za michezo kila wakati, kila saa. Tukutakie Jumapili njema na Christmas njema. Asante.